Leo tutaangalia kuhusiana na tafasiri ya neno njaa. Unajua kila mmoja anaweza akawa na tafasiri yake kuhusiana na njaa, na kutokuwa na tafasiri halisi ya neno njaa imesababisha watu wawepo kwenye changamoto za uzito kupita kiasi, changamoto za kitambi, changamoto za uraibu wa vyakula kwa kutoweza kutafasiri maana ya neno njaa. Sasa leo nitakupitisha ni kufasirie namna ya kuweza kuijua njaa halisi ni ipi. Watu wengi tumekuwa tukila vyakula kujikinga na njaa na sio kula wakati ukiwa na njaa. Watu wanatafasiri tofauti kuhusiana na njaa. Wengine wanatafasiri njaa kama muda wa kula umefika. Yaani kwa mfano alishazoea yeye muda wa kula ni saa 8. Saa 8 ikifika, hata kama hahisi njaa, automatically anasema ya kwamba ni muda wa kufanyaje, wa kula, nina njaa. Lakini kiuhalisia hana njaa, na unakuta mwili hauhitaji hicho chakula, ila kwa sababu anahisi ya kwamba huo muda ndio muda ambao yeye ana njaa, basi mindset, akili ishajitengeneza ya kwamba ni muda ambao yeye ana njaa. Lakini pia wengine wanakuwa na njaa ambazo zinakuwa zinahamasishwa na aina ya harufu ya vyakula anavyovisikia. Kwa hiyo kwa mfano amepita sehemu, amesikia harufu nzuri ya pilau, basi hapo hapo anasema ya kwamba nina njaa. Sasa hizo zote sio tafasiri halisi za neno njaa. Njaa halisia inapokuja ni pale ambapo unajisikia ya kwamba mwili unahitaji chakula na sio kwamba ratiba yako inatakiwa ule. Kwa mfano, kuna wakati sio lazima ule kifungua kinywa kwa sababu hauna njaa, lakini watu tunakula ili kujikinga. Kwa hiyo unavyokula ili kujikinga na njaa, matokeo yake ni kwamba unakuwa unakaribisha madhara makubwa kwenye afya yako ambayo yanakusababishia kitambi pamoja na magonjwa mengine yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni hatari sana kutumia chakula kuzuia njaa, na zawadi yake ni kitambi pamoja na maradhi mbalimbali. Lakini pia wengine wamekuwa na tafasiri ya kwamba umekaa muda mrefu bila kula, yaani akipiga mahesabu anaona sijala tangu jana mpaka sasa hivi saa 3 sijala, inabidi nifanye, inabidi nile. Kumbe mwili hata hauhitaji hicho chakula kwa wakati huo. Kwa hiyo lazima tuweze kujua namna gani tunaitafasiri njaa ili uweze kula kwa wakati ambapo ni kweli una njaa. Ukifanya hivi itakusaidia kupunguza idadi ya milo mingi. Kwa mfano, unakuta mtu ametoka sehemu moja ameenda sehemu nyingine kwa jirani, ametoka kwake amekula, anafika sehemu nyingine anakula tena, au muda wa kula umefika, yuko njiani barabarani, kwa sababu anahisi muda wa kula umekaribia, anaamua kuchukua soda, anaamua kuchukua chakula anachokutana nacho njiani, lakini kiuhalisia mwili hauna njaa. Kwa hiyo kula unapohisi njaa halisi, usile kwa ajili ya kujikinga na njaa. Get the point.